Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila, mambo ya chuki, ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Hawa Wakenya ni watu wako na akili, wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi, ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira, hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono, ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, siasa, sijui nini, upuzi.